FGA TV, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha ISHI KISPORTS, kipindi ambacho kinaangazia mambo mengi kabisa, mambo mbalimbali kuhusu soka la vijana, program mbalimbali ambazo zinawezesha vijana na kujitegemea. Mimi ni Kiepo Benedicto, karibu kama ilivyo ada. Leo tunaye mgeni maalum sana, utakwenda kumfahamu leo nani tunaye. Yes, kama nilivyokuambia hapo awali, tuko na mgeni wetu hapa. Ni mwalimu. Mimi huwa napenda kumwita sana kama kocha, huwa napenda kumwita hivyo mara zote, lakini atatuambia, atajitambulisha hapa ili wewe uweze kufahamu ni nani haswa na tunaye hapa. Tutazungumza naye mambo mengi sana juu ya ISHI KISPORTS. Mwalimu, karibu sana.
Naam, asante sana.
Yes, mtazamaji wa FGA TV bila shaka ana mambo mengi ya kutaka kufahamu. Cha kwanza angependa kufahamu unaitwa nani na vitu vingine kama hivyo.
Okay, naitwa Mwalimu Halidi Mshona, ni mwalimu wa michezo katika shule hii ya Fountain Gate Dodoma Sekondari. Ni mwalimu by professional, nina shahada ya kwanza ya elimu, nikifundisha masomo ya geography pamoja na history, lakini vile vile ni coach by professional wa michezo kama vile mpira wa miguu, netball, basketball, volleyball pamoja na goalball.
Yes, namna ambavyo ametaja bila shaka wewe unaweza kuchagua umwite mwalimu au umwite kocha. Kwa hiyo unaweza ukamwita mwalimu wa mpira wa miguu lakini pia mwalimu wa darasani. Nzuri sana hii. Mwalimu Waridi, kwanza niseme FGA TV leo tumebahatika kuwa na mwalimu ambaye ana professional darasani na ndani ya uwanja pia kwenye pitch ni professional yako, bila shaka tumebarikiwa. Karibu sana mwalimu. Cha kwanza tuangazie namna ambavyo soka la vijana, nataka tuanze hapa ndani ya nchi yetu kwa sasa. Kwa jicho lako la ualimu na ukocha, unaona tunapiga hatua kiasi gani kwenye soka la vijana?
Kwanza nashukuru kwa kunialika katika kipindi hiki, kipindi bora kabisa cha ISHI KISPORTS. Kama nilivyotangulia kusema, mimi ni mwalimu ambaye mara zote nimeamua kudedicate muda wangu kukaa na vijana. Kukaa na vijana darasani kama mwalimu, lakini vile vile uwanjani kama coach katika michezo kadha wa kadha ambayo nimeitaja. Unapozungumzia maendeleo ya soka la vijana kwa nchi yetu ya Tanzania, imekuwa ni kilio kikubwa sana kwa wadau wa mchezo huu wa mpira wa miguu. Ni kilio ambacho wanakielekeza kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF pamoja na serikali, na kilio hiki kinaongezeka mara pale timu zetu za taifa zinapofanya vibaya katika mashindano mbalimbali. Kwa hiyo unapozungumzia maendeleo la soka la vijana, unazungumzia moyo, unazungumzia injini ya maendeleo ya soka kwa nchi yetu, kwani huko nyuma kidogo kulikuwa na shida kwamba uwekezaji wa soka la vijana haukuwahi kupewa kipaumbele kabisa, na ndio maana unaona hili gap ambalo linatokea sasa ni athari ambayo ya miaka 5, 10, 15 ya nyuma, na ndio maana unaona leo nchi kama Ghana, nchi kama Mali, nchi kama Burkina Faso wamepiga hatua. Kwa nini? Kwa sababu wamelipa kipaumbele soka la vijana, wamewekeza miaka 10, 15 nyuma, na ndio maana leo hii inawalipa timu zao za taifa zinaundwa na vijana ambao wamepita katika sports academy tofauti tofauti. Lakini na sasa kwa sisi kama Tanzania, kama nchi, imekuwa ni ajenda sasa ya kinchi, kwa maana kwamba serikali sasa inaamua kujipambanua kulipa kipaumbele soka hili la vijana. Tunaona pale kituo kile cha TFF Kigamboni pamoja na Mnyanjani Tanga, lakini vile vile wadau sekta binafsi na wenyewe kulichukua, kulivalia njuga. Tukitolea mfano moja kwa moja, mkurugenzi wetu Jafet Mboto Makau ni mdau ambaye ameamua kuisupport serikali kwa namna inayofaa kabisa. Uwepo wa shule kadha wa kadha, kwa sasa hivi tunazungumzia Mwanza Fountain Gate Sekondari Mwanza, tunazungumzia Fountain Gate Dodoma Sekondari, tunazungumzia Pre and Primary School Dodoma, tunazungumzia Fountain Gate Dar es Salaam, tunazungumzia Fountain Gate Morogoro. Shule zote hizi zimekuwa chemchem kubwa sana kuelekea maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania.
Okay, sawa. Namna ambavyo umejaribu kudadavua na mimi nilianza mbali kidogo kujaribu kugusia tuone namna ambavyo soka la vijana limekuwa ni kipaumbele kama mwalimu hapa Haridi alivyosema. Sasa hilo limenivutia kidogo. Ndani ya taasisi ya Fountain Gate Sports kuna programu ambazo zipo nyingi za vijana, na leo hapa hasa tuangalie kwenye programu ya YETS.
Mwalimu, labda kwa mzazi au mlezi ambaye hii ni program ya Youth Empowerment Through Soccer, ambaye anaweza kuhisi na wakati mwingine anatamani kufahamu kuna uwezekano wa kijana ambaye yuko nje ya mfumo wa shule, si ndio mwalimu? Yupo nje ya mfumo wa shule, je, anaweza kufanikiwa kwenye soka? Maana watu wanaamini sana kupitia hizi academy mtoto anasoma huku anacheza.
Ya, kama nilivyotangulia kusema kwamba taasisi hii ya Fountain Gate imeamua kujipambanua na kulivalia njuga swala hili ikiwa kama kutafuta solution sasa ya tatizo ambalo limetusibu kwa miaka 10-15 nyuma. Kwani awali hatukuweza kuwa na program kama hizi, lakini kupitia taasisi hii ya Fountain Gate tunaona sasa ujio wa programs mbalimbali ambazo zinalenga kumnyanyua kijana, kumjengea uwezo kijana, kumjengea maarifa kijana ya kucheza mpira na pamoja na kupata na skills mbalimbali zingine ambazo ataweza kuzitumia mara baada ya kusitisha career yake ya mpira wa miguu. Kwa program ya Youth Empowerment Through Soccer, kwa kifupi YETS, pamoja na GETS, YETS kwa upande wa vijana wa kiume pamoja na GETS kwa upande wa vijana wa kike. Hizi ni program mama, ni program ambazo zimekuja wakati mwafaka, japo zimechelewa kidogo, lakini ujio wake sasa hivi utaenda kuongeza kitu miaka 5, miaka 10 mbeleni, kwani mpaka tunavyozungumza sasa vijana zaidi ya 500 ambao wamepita katika mikono ya programu hii ya YETS Empowerment Through Soccer. Ni programu ambayo inahusisha vijana ambao hawakupata bahati ya kujoin na shule mbalimbali, au wale ambao waliomaliza, waliohitimu hatua fulani ya elimu na wana vipaji. Sasa programu hii imejaribu kuwapa nafasi kijana ambaye amekosa nafasi kutokana na uchache wa Sports Academy. Hivyo Fountain Gate imekuja na hii program kwa lengo la kwamba kuwachukua sasa wale vijana ambao walionekana kwamba wamekosa nafasi kupewa maarifa sasa ya kucheza mpira, wakianza na historia yenyewe kwanza ya mchezo wa mpira, lakini baadaye kwenda darasani kujua mpira, lakini vile vile kwenda field kufanyia kazi kile ambacho kukifanyia kazi kile ambacho wamefundishwa darasani. Na tofauti na hilo pia wamekuwa wakipata elimu mbalimbali za mawasiliano, nikimaanisha communication skills, kwa maana ya kwamba target ni kwamba vijana hawa sio tu wakidhi soko la ndani. Tuna malengo pia ikiwezekana wapate channel, wapate fursa ya kucheza mpira nje ya nchi. Watawezaje kwenda kucheza mpira Spain? Watawezaje kwenda kucheza mpira nchi mbalimbali kama vile Uingereza kama hawawezi kufanya mawasiliano kwa lugha hizo? Kwa hiyo communication skills miongoni mwa skills ambao wanapewa, English course wanapata ni package hiyo, lakini vile vile na elimu zingine za kiujasiriamali kama vile utengenezaji wa bahasha, utengenezaji wa sabuni za maji, pamoja na printing, kwani jezi ambazo wanazotumia wenyewe zimefanywa printing na wao wenyewe. Kwa hiyo haya ni maarifa ya pekee ambayo wanayapata mbali na kupata ujuzi wa kucheza mpira.
Yes, nikiangalia namna ambavyo mwalimu Haridi amezungumza, bila shaka ameonyesha mipango hii ambayo inafanywa ndani ya Fountain Gate Sports, mipango mikubwa sana ambayo inamwandaa kijana kwenye soka la kitaifa lakini kimataifa. Naam, tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea na mwalimu Haridi ambaye bila shaka leo amekuja na madini mengi sana ya kutosha. Namna ambavyo nimekuambia hapa, bado ninaye mwalimu Haridi ambaye tutazungumza naye mambo mengi sana kuhusu Youth Empowerment Through Soccer, program ya YETS iliyoko chini ya Fountain Gate Sports. Wakati mwingine, wakati hizi program zinaendelea, huwa nasukumwa zaidi kwa kuhusanisha kati mafanikio ya hizi program na mazingira, kwa maana ya miundombinu ambayo taasisi inakuwa nayo kuhakikisha kwamba inafanikisha. Kuna mahusiano yoyote ya kijana kufanikiwa vyema kupitia hii program na miundombinu ambayo iko ndani ya taasisi?
Ya, hili linashabiana kwa maana ya kwamba Fountain Gate Sports Academy imejaribu kuwekeza kwa 100% Upande wa miundombinu hapa namaanisha uwepo wa viwanja kwa kila shule yetu inachagiza maendeleo ya talent development katika idara hii ya sports. Kwa maana kwamba nikianza na makao makuu Dodoma, tuna Fountain Gate Arena, uwanja bora kabisa, uwanja ambao unatoa fursa kucheza mpira wakati wowote, muda wowote ukija unafanya training bila shaka yoyote, kwani kuna taa ambazo zinawezesha kufanya kuendelea na programu hata kipindi cha usiku. Hii kwa upande wa Dodoma. Lakini kama haitoshi, Mwanza pia, awali uwanja uliokuwa ukifahamika kama Gwambina Stadium, hivi tunavyozungumza ni mali ya Fountain Gate Academy, ambapo uko chini ya Fountain Gate Mwanza Sekondari. Kwa hiyo sio tu hivyo, lakini pia Morogoro pia kuna kiwanja bora kabisa, kiwanja ambacho kinatoa fursa vijana kujifunza katika programu hii ya YETS pamoja na vijana ambao wako shuleni. Lakini hata Dar es Salaam pia kiwanja kipo, kiwanja kizuri kabisa ambacho kinatoa fursa kwa vijana kuweza kujifunza, kwa sababu kiwanja field of play ndiyo sheria namba moja ya mpira wa miguu. Huwezi kufanya development katika mpira wa miguu kama hautaweza kuwa na viwanja vya kutosha. Kwa hiyo hili taasisi ya Fountain Gate imelipa kipaumbele kwa 100%, na ndio maana unasikia leo vijana wanatoka wanakwenda Spain, kesho utasikia kijana anatoka anakwenda Mali, kesho kutwa kijana anatoka anakwenda Uingereza. Lakini kubwa hivi vinachagizwa na uwepo wa miundombinu ambayo inawawezesha vijana kuweza kucapture maarifa kwa 100% na mwisho wa siku kupata exposure mbalimbali. Lakini pia upande wa hostel, tuna hostel bora kabisa, hostel ambazo zina accommodate vijana katika namna ambayo ni bora zaidi. Lakini vile vile tuna vijana wapo katika camps zetu wanapata chakula bora, chakula ambacho kinachozingatia vitamini, kwa sababu tuna kauli moja tunasema athletes hatuli kwa ladha ya chakula, ila athletes tunakula kutokana na mahitaji maalum ya chakula. Kwa hiyo hilo tumekuwa tukilizingatia, wataalamu wetu wa chakula wamekuwa wakilizingatia sana. Kwa hiyo vijana wetu wapo mikononi mwetu wanapata huduma bora kuanzia kwenye hosteli, kuanzia kuelekea kwenye chakula, lakini vile vile wana training katika viwanja bora kabisa, na ndio maana tunapata au tunapata kupiga hatua nyingi mbele.
Yes, namna ambavyo mwalimu Aridi amezungumza baadhi ya vitu ambavyo vijana wa YETS wanaweza kunufaika navyo hasa kwenye miundombinu, lakini na zile facilities za kuwawezesha kuweza kupata mafunzo bora kabisa ya YETS kwa maana ya Youth Empowerment Through Soccer. Nimeguswa na kuona namna ambavyo taasisi imejiandaa kumwandaa kijana ambaye ni mwanasoka kweli kweli, namna ambavyo vijana wengi ambao watakuja kwa siku za usoni, basi Fountain Gate Sports watakuwa wamefanya kazi kubwa sana, bila shaka wanastahili pongezi. Turejee hapa, wakati tunasema ni Youth Empowerment Through Soccer, kuna maana kuna zile activities ambapo mwanzo ulianza ulizitaja kama ni zile shughuli za kijasiriamali. Sasa tuanze tuzungumze hapa. Mtoto huyu ambaye atakuja atapata mafunzo ya soka lakini mafunzo ya kijasiriamali, unadhani akishindwa kufanikia ndani ya uwanja, nje ya uwanja anaweza akawa na manufaa nje pia, si ndio?
Yes, na ndio maana tumekuwa tukizitoa hizi kwa sababu tunaamini kuna maisha baada ya mpira, kwa maana ya kwamba kipindi cha kucheza mpira huwa kina ukomo kuanzia miaka 30, 35 kabisa, anakuwa anaondoka sasa katika soka la kiushindani. Baada ya kuondoka katika soka la ushindani, nini atafanya kuweza kupata kipato? Lakini vile vile kuna injury ambazo zinaweza zikatokea at any time. What next? Nini afanye? Kwa hiyo haya ni maarifa ya ziada ambayo tunawapatia vijana wetu specifically katika hii programu ya YETS, kwa maana ya kwamba mara baada ya kustop kushiriki katika soka la kiushindani, nini anafanya sasa? Hii ni option ya ziada ambayo itampa namna ya kuweza kupata kipato kwa namna moja au nyingine, kwani unapopita hata wewe mtaani unaona vijana wakifanya shughuli mbalimbali za workshop upande wa printing, lakini vile vile ujasiriamali upande wa utengenezaji wa sabuni, utengenezaji wa bahasha. Kwa hiyo hii ni namna ya wao kupata kipato mara baada ya kuacha maisha ya mpira. Lakini hata Wakiwa bado wanafanya shughuli za kimpira, wanaweza pia wakaendelea kama sehemu ya wao kuongeza kipato, kwa sababu mara zote huwa pesa hazitoshi.
Sasa wakati unazungumza namna ambavyo vijana wanaandaliwa, kuna kitu kimoja kikanigusa hapa. Inawezekana kwamba kijana huyu kunaweza kuwa na uhusiano kati ya kuwafanya vijana wasijiingize kwenye yale makundi ambayo yanakuwa sio mema kimaadili, na programu hii. Hii programu inaweza kuwa na mchango kiasi gani kwa kijana sasa kuliko kujihusisha na matendo ambayo sio ya kimaadili akarudi katika njia ambayo iko sahihi?
Naam, sahihi kabisa kama wanavyosema Mr. Ben, kwa maana ya kwamba programu hii kwanza imekuja kutatua tatizo la vijana kuzurura mtaani, kwa maana ya kwamba wale ambao walitakiwa sasa kuwa mtaani sasa wapo wamekuja kwa ajili ya kupata maarifa katika programu hii ya YETS. Kwa wale ambao wamekosa nafasi ya kushiriki, ya kupata nafasi ya kujoin katika sports program mbalimbali, wanapata nafasi sasa kuja kama YETS program. Kwa hiyo hii ni programu ambayo imekuja kutatua tatizo la vijana kuzurura mtaani, kwa maana ya kwamba wale ambao waliobahatika kumaliza shule hawana cha kufanya wanakuja kujifunza mpira. Ambaye amekuja from zero ata improve kwa kadri muda unavyozidi kuenda. Kwa yule ambao alikuja na kitu basi ataendelezwa na mwisho wa siku ataweza kupata nafasi ya kucheza mpira katika nchi hii na pamoja na nje ya nchi. Kwa hiyo hii ni programu ambayo kwa vijana ni programu mama kabisa, kwa maana ya kwamba hata serikali walipaswa kuwekeza katika hii program, kwa sababu imekuja kuondoa matatizo kadha wa kadha ambayo yangeweza kutokea katika jamii, yamekuwa controlled kupitia programu hii. Vijana sasa wanapewa option za maisha. Utacheza mpira, ukishindwa kucheza mpira utaenda kufanya utaenda kutumia skills mbalimbali za kijasiriamali ambazo wamezipata katika programu hii ya YETS. Kwa hiyo hii ni programu ambayo inahitaji support kubwa sana ya serikali, wadau wa michezo, wadau serikali waone namna ya kufanya katika programu hii. Programu kama hizi ndio programu ambazo kwa nchi za wenzetu kama nchi zilizoendelea, kwa mfano China, programu kama hii serikali huwa wanaingia moja kwa moja na kuipa nguvu.
Yes, namna ambavyo vile ambavyo mzazi au mlezi una kijana ambaye unatamani asio anashinda tu nyumbani, anazurula, mwisho siku anaweza akajiingiza kwenye makundi ya ajabu ajabu, ukaanza kulalamika, mwanangu ana tabia hizi, ana tabia zile. YETS program ipo kwa ajili ya huyo kijana wako. Nini ambacho unangoja? Tupate mapumziko mafupi, tutakuja hapa na mwalimu Haridi, tutamaliza, tutafunga hapa, mtazamaji FGA TV. Hapa sasa tutakuja kukamilisha hapa, tumalize kabisa. Bila shaka kuna mambo mengi ambayo mwalimu Haridi leo amekupatia ewe mzazi au mlezi. Unajua sasa suluhisho la kijana wako ni nini hasa. Mwalimu, tumalize kwa mzazi na mlezi ambaye huenda anatamani kumwona kijana wake akishiriki katika programu hii, lakini kuna zile hofu labda kwa experience yako juu ya gharama na vitu vingine kama hivyo. Gharama ni rafiki kwa maisha ya Mtanzania?
Ya, nafikiri taasisi hii ya Fountain Gate Sports Academy dhamira kuu ni kutoa huduma na sio kuingiza kipato, kwani kwa gharama ambayo mzazi ataweza kuitoa, tuseme huduma imekuwa ni kubwa kuliko kile ambacho anachokilipa. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi na hofu kwa wazazi ambao wanatamani kuwajoin watoto wao katika programu hii ya YETS lakini bado wanahofia. Ni watoe tu wasiwasi ni kwamba programu hii imejikita katika kutoa huduma zaidi kuliko kupata kipato, kwani ukiangalia wewe mwenyewe ni shahidi, ukienda katika hostel ambao vijana wanakaa, wewe mwenyewe utastuka kidogo kwa kile ambacho wanachokilipa. Angalia namna ambavyo vijana wanachukuliwa na usafiri bora kabisa kutoka hostel mpaka viwanja vya mazoezi. Angalia namna ambacho content ile ambayo vijana wanayoipata kutoka kwa walimu bora kabisa, walimu ambao hawajawahi kutokea kwa kizazi hiki, kwani hili litathibitika nafikiri siku chache zijazo. Walimu hawa ni walimu bora kabisa, ni walimu ambao wamekuwa qualified, wamepita katika kozi mbalimbali za CAF, ni walimu wana uweledi wa hali ya juu. Kwa hiyo upande wa gharama kimsingi ni watoe wasiwasi wazazi, kwani wanachokipata watoto wao ni kikubwa zaidi ya kile ambacho wao wanakilipa. Lakini upande wa content, unapozungumzia Fountain Gate Sports Academy, Ndio mabingwa wa Afrika upande wa wasichana, kwa maana kwamba shule ya Fountain Gate Dodoma Sekondari ndio mabingwa under 15 wa CAF mwaka jana, kama utakuwa kumbukumbu zako ziko sawa. Lakini vile vile ndio timu ambayo tuseme imetoa vijana wengi sana ambao wako nje ya nchi hivi sasa wanacheza mpira. Tunazungumzia juzi tu kijana Jafari Mwanyemba kutoka kidato cha tano amepata nafasi ya kwenda Mali kwa ajili ya kuendelezwa, kwa ajili ya tayari sasa kuelekea Southampton. Lakini yupo kijana mwingine kama Rahima ambaye yuko naye pale Mali, yuko Meli, yuko Spain, La Liga Academy, na vijana wengi ambao kila siku kila siku wanaendelea kutoka. Lakini kikubwa ni chemchem ni hizi program za youth program ambazo miongoni mwa programu hizo ni ya Youth Empowerment Through Soccer pamoja na Gates. Kwa hiyo tayari tusha prove kwa kiasi kikubwa sana. Tumeprove kwa kiasi kikubwa ufanisi wa hizi program.
Yes. Mwalimu Waridi alichokifanya ni kukuelezea kwa mifano zaidi, maana mtu mwingine ukimwelekeza tu kwa maneno anaweza asikuelewe, lakini mifano iliyoshiba umepewa. Asante. Hii ni ISHI Kisports na mimi ni Kiepo Benedicto. Asante mpaka wakati mwingine.